Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi, na rehma za amani ziwe juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu waumini, ni furaha kubwa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah. Na ni furaha kubwa tumeweza kukusanyika katika ibada tukufu, nayo ni swala ya Jum'a, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu neema zote ni kutoka kwake. Msimu huu ni msimu wa khairi, ni msimu wa kusamehewa madhambi yako. Allah ameleta khairi hii ili maisha yetu yapate kubadilika. Allah alipoamrisha tufunge, kulikuwa na lengo, tena lengo ambalo ni wazi, haijafichika, hauna haja kupekua. Na amri hii ya kufunga alipotuamrisha, lengo ni kwamba tupate kuwa na takwa. Na hii ndio ilikuwa sababu kubwa ya mtu kufunga, sawaan iwe ni watu katika ummatu Muhammad ama watu waliokuwa katika umma zilizotangulia Bani Israil. Mwenyezi Mungu abainisha sema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, nimewafaradhishia mufunge na imekuwa ni wajibu kwenu kufunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, muepukane na kula na kunywa na kustarehe na wake zenu. Lengo na madhumuni ni kwamba muache kufanya haya, si eti muhisi njaa ama muhisi kiu ama ni wanyime wake au waume zenu wa halali. Lengo si kukatazwa, lengo ni wewe kujifundisha kuacha kitu kwa ajili ya Allah. Ikiwa umeacha kula ya halali kwa ajili ya Allah, hushindwi kuacha kula haramu na riba na machafu. Ikiwa wasikia kiu ukajinyima cha halali kwa ajili ya kumridhisha Allah, hushindwi kuacha kivinywaji vya haramu. Ikiwa umemwacha mke wako wa halali kwa ajili ya kumridhisha Allah, hushindwi kuacha tabia uzinifu na wanawake na wanaume waliokuwa si halali yako. Hasa hii ndio lengo ya kufunga. Na Allah asema, nyinyi kama ummatu Muhammad hamshindwi kufanya ibada hii kwa sababu wale waliokuwa kabla yenu pia walifanya ibada hii. Kutiba alaykumus siyam, alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walikuwa kabla yenu walifanya, la'allakum, ili nyote mupate kuwa na takwa. Ndipo ulama wakasema Ramadhani ni madrasa na ni fursa na ni chance kwa mtu kubadilisha maisha yake. Wataalamu waliosomea masala ya akili na psychology wasema kama kuna tabia nzuri wataka ujifundishe, watakana urudie hii tabia kwa siku 21 mfululizo bila kuacha. All you need is 21 days. This is what the psychologists say. 21 days you stick to that good habit, inaingia kwa system yako. Kama wataka kuachana na tabia mbaya, jambo ambalo linakuwa lenye kukurudisha nyuma katika maisha yako, katika dini yako, katika dunia yako, ya kuharibia akhera yako, ukaona hii mimi itaniharibia. Wataalamu wa akili wanasema ya kwamba wahitaji siku 21 mfululizo uachane nayo. Ukiachana nayo utaweza. Na Ramadhani ni siku ngapi? Siku 30 au 29. Ndipo ulama wakasema ukitoboa Ramadhani basi umetoboa. Ukiweza kuachana na tabia mbaya katika Ramadhani basi waweza kuacha maisha yako yote. Siku 30, 29 mfululizo hukufanya, ukaachana nayo. Wangapi ambao walikuwa wasema hatuwezi kuacha kuvuta sigara, kwa siku unavuta pakti nzima au pakti mbili, lakini Ramadhani moja ilibadilisha maisha yao. Ramadhani moja tu waliamua Ramadhani hii wacha nijikaze, wakamaliza Ramadhani. Baada ya Ramadhani wakaachana na sigara, Wakadumu katika hali hiyo mpaka yafika wakati akisikia harufu ya sigara yasikia kutapika, na ni mtu ambaye kwa siku pakti moja pakti mbili. Nani aliyemwezesha? Allah. Na Allah alitumia nini kumbadilisha? Saumu Ramadhan. Ndipo ulama wakasema Ramadhani itakusaidia uweze kujifundisha mambo ambayo ulikuwa huyafanyi katika maisha yako. Wangapi ambao wamejifundisha kuswali swala za usiku kuanzia Ramadhani, baada Ramadhani wakawa hawaachi kuswali witri mpaka kufa kwao. Ilianza Ramadhani. Wangapi ambao hawakuacha kufunga Jumatatu na Alhamisi, baada Ramadhani waliona mwezi mzima nimeweza, basi kuanzia sasa kila Jumatatu Alhamisi nitafunga. Khairi hii ilianza wapi? Ilianza Ramadhani. Watukufu waumini, Ramadhani ni msimu wa khairi na ni msimu wa kubadilisha maisha yetu. Katika khairi ambayo tutakana tufanye katika mwezi huu wa Ramadhani, na ibada hii ya somu inaambatana nayo na inaenda pamoja, ni mtu kujitolea na kuwafaa wengine na kuwa mkarimu. Ukarimu na saum, sadaka na saumu zinaenda pamoja. Na ukimuona Mwenyezi Mungu ni mkarimu kila wakati, ukarimu wa Mwenyezi Mungu unadhihirika zaidi katika mwezi wa Ramadhani, kiasi cha kuwa ukifunga kwa ajili yake, kwa sababu Allah amekuamrisha na wafanya kwa ajili ya kumridhisha, watafuta malipo kutoka kwake, Allah atajalia itakuwa sababu ya wewe kufutiwa madhambi yako yote kabla Ramadhani. Ukaswali swala za usiku ili hali wafuata amri ya Allah na huku watafuta malipo kutoka kwake, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kwamba yote uliofanya kabla Ramadhani imeenda na maji, imefutiwa, umefutiwa. Ukawahi Lailatul Qadr, ukainuka usiku huo imanan wa ihtisaba, kwamba wafanya hivi kwa sababu Allah amekuamrisha, na la pili wafanya kwa sababu watafuta malipo kutoka Allah. Basi Allah jalia this one night, usiku huu moja, itakuwa sababu ya wewe kufutiwa yote yaliyokuwa kabla Ramadhani. Ukarimu huu wapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Ukarimu wa Mwenyezi Mungu daima na abada ipo, lakini ikifika Ramadhani Mwenyezi Mungu huwachagua watu kila siku, na ikifika usiku wa Lailatul Qadri kuna watu majina yao inafutwa, inaondoshwa katika listi ya watu wa Jahannam. Allahumma ja'alna minhum. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ikifika Ramadhani usiku wa Lailatul Qadr, hakuna siku Mwenyezi Mungu huwaondosha watu kutoka orodha ya watu wa Jahannam kama usiku wa Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu ni mkarimu katika Lailatul Qadr na katika Ramadhani, na sisi ukarimu wetu lazima uonekane. Watukufu waumini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa ya ukarimu sallallahu alaihi wasallam, na hii tabia ya ukarimu alikuwa nayo kabla hata kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba, Allah alimtunuku tabia nzuri, na katika tabia nzuri ambaye Allah alimpatia mtume wake toka udogo anapokuwa, alikuwa na tabia ya sakhana, ukarimu, kiasi cha kuwa siku Allah alimchagua mtume wake na kumtangaza kwamba yeye ni mtume wake, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Rasul sallallahu alayhi wasallam amejiweka kando nje ya Makka katika pango ya Ghari Hira, mwezi wa Ramadhani. Akaja Jibril alayhi salam. Rasul hajawahi kusikia juu ya malaika wala hajawahi kuwaona malaika. Ghafla muona kiumbe amekuja kumvamia na yuambana. The first thing ar-Rasul afikiria huyu ni jini na ni shetani amekuja kunisumbua, kwa sababu Makka kulikuwa na tabia ushirikina na sihri, kwa hivyo he was familiar na majini na mashaitani. Ar-Rasul alipofinywa sallallahu alayhi wasallam na alipobanwa, akawa sallallahu alayhi wasallam yuakuwa ni mwenye kukimbia nyumbani ili hali yatetemeka, ni mwenye kubabaika akiwa na hofu. Akafika nyumbani akawa ni mwenye kuwa na wasiwasi, akamwambia mke wake Khadija, zamiluni, zamiluni, nifinike, nifinike, nasikia baridi. Na Rasul alikuwa akijifinika kwa hofu aliyokuwa nayo. It's a trauma. Hali kama hii Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amwona Khadija. Khadija ashangaa, mume wangu una nini? Akamwambia, nafikiri nimekutana na jini, kuna kitu kinanisumbua, nafikiri kuna shida itanipata. Khadija radhiallahu anha, umm almu'minin, Akamwambia usiogope. Kwa nini usiogope? Akamwambia kalla, haitawahi kuwa wala haitakuwa kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukuletea shida mtu kama wewe. Akamwambia wallahi la yukhzika Allahu abada, wallahi mume wangu, mfano wako wewe si mtu wa kuletewa shida, na jini na mashaitani hawawezi kukusumbua mtu kama wewe. Wallahi naapa kwa Allah, la yukhzika Allahu abada, Mwenyezi Mungu hakuangamizi wala hakuletea tabu wala shida. Kisha akamweleza sababu kwa nini mimi nasema hivyo. Akamwambia innaka latasilu rahim wa tuqri adh-dhayf wa tahmil al-kal wa taksib al-ma'dum wa tu'inu ala nawaib al-haqq. Akamwambia wewe mume wangu, wewe si wa kuletewa shida, wewe si wa kusumbuliwa na mashaitani na majini, na Allah hawezi kuruhusu mambo haya ya kupata. Na nakueleza kwa sababu wewe ni mtu wajua kuishi na watu. Wale waliokuwa ni katika jamaa zako unaunga kizazi, aliyekuwa na shida wasimama naye, aliyekuwa na mzigo wambebea, aliyedhulumiwa wafanya bidii apate haki yake. Wewe ni mtu wa kuletewa shida na mashaitani, wallahi haikupati. Hii sifa ya ukarimu ar-Rasul alikuwa naye kabla kuwa mtume. Lakini ikifika Ramadhani sallallahu alayhi wasallam, hali yake ilikuwa ni tofauti. Asema as-sahabi al-jalil, alipokuwa mtume sallallahu alayhi wasallam aulizwa jambo, abainisha ya kwamba ma suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala al-islami shay'an illa a'tah, hakuwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kuulizwa kitu akawa ni mwenye kukataa. Na Anas aendelea kusema, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana ahsana an-nas wa ajwad an-nas wa kana ashja'i an-nas. Alikuwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna kama yeye katika tabia yake. Mwanzo ikija katika kutoa hakuna anayemfikia, na ikija katika ushujaa, asema Ali radhiallahu anhu, tukienda jihad maadui wakituzidi twakuja nyuma ya mtume, mtume ndio yapigana nao, sisi twamtumia mtume kama kinga. Hakuna alikuwa na ushujaa kama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ikifika Ramadhani ukarimu wake ulikuwa ukidhihiri, na hali hii ilikuwa ikibainika kwa sababu Ramadhani kama vile Mwenyezi Mungu ni mkarimu, basi ukarimu wake unakuwa ni umezidi. Asema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani mambo mawili matatu yalikuwa yakifanyika Ramadhani ikiingia. Jambo la kwanza, Jibril alikuwa akishuka kila usiku akisoma Qur'ani. Kwa hivyo Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Jambo la pili, alikuwa akimaliza Qur'ani yote kulingana na yale yaliyoshuka katika mwaka huo, na alikuwa akimaliza Qur'ani yote. Lakini Ramadhani ya mwisho aliyefunga Mtume sallallahu alayhi wasallam alimaliza Qur'ani yote mara mbili. Ulama wakasema Ramadhani ni mwezi wa kuhatimisha Qur'ani. Hata kama huyu ni mwenye kumaliza Qur'ani, basi Ramadhani jaribu hata kama ni mara moja mara mbili, isiishe Ramadhani na hujamaliza kusoma Qur'ani yote. Jambo la tatu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkarimu, kana ajwad an-nas wa ajwad ma yakunu fi Ramadhan hina yalqa Jibril. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkarimu mno, na ukarimu wake unakuwa ni wa zaidi wakati Ramadhani inapoingia. Ulama wakasema ni nini maana ajwad an-nas? Imetokana na neno aljud. Na aljud kwa lugha ya Kiarabu yamaanisha nini? Si kutoa peke yake. Aljud hiya i'ta biduni mas'ala, ni kumpatia mtu kabla hajakuuliza. Wamona huwa ana shida, wewe waenda wampatia. Kuna watu hawajui kuuliza, hali yao ni nzito. Kuna watu wajua katika familia yako hali yao si nzuri, usingojee upigiwe simu, fulani asaidiwe, fulani asaidiwe, au mzazi wako akwambie ndugu yako hali yake kadha wa kadha. Wewe mwenyewe wajua hali yake, usingojee. Mwezi huu si wa kungojewa kuulizwa. Mwezi huu ni wewe kumpa mtu kabla hajakuuliza. Kando na hayo, wamkuwa ni mwenye kumhifadhi mtu asije kujidhalilisha kwako, akwambie jamani, usiwajua hali yangu, mimi nimefutwa kazi miezi kadhaa, mimi sina kazi, naomba unisaidie nipate futari. Na wewe wajua huyu mtu hana kazi, uchumi hali ni nzito. Aljud ni kumpatia mtu kabla hajauliza. Tena ulama wakasema aljud ni kumpatia yule mtu ambaye anastahiki kupewa sadaqa. Alkaram ni kumpatia mtu, Lakini aljud ni kufanya wahakikisha kwamba pesa zangu Ramadhani hii sitoi ovyo ovyo, na wapatia wale ambao wanaostahiki kupewa. Hadha huwa maana aljud. Hasa ulama wakasema aljud ni mambo mawili yaliyokusanywa kwa pamoja, ni kutoa kabla mtu hajauliza, kwa sababu wajua hali yake. Jambo la pili ni kutoa, lakini unapotoa wapatia watu ambao wanaostahiki kupewa, si kutoa pesa ovyo ovyo. Waangalia nani ana shida Ramadhani hii, waenda kumpelekea kabla hajakuuliza. Ukiweza kufanya hivyo, basi umemwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani. Na sisi kama waumini, Mola wetu ni mkarimu Ramadhani hii zaidi, na mtume wetu alikuwa ni mkarimu zaidi katika Ramadhani hii. Na sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuhusia tuwe wakarimu zaidi katika Ramadhani hii. Usile peke yako, usifuturu peke yako. Kama wajua kuna mtu hana futari, wamkaribisha. Wajua kijana ni mwanafunzi university, ni bachelor, wampigia simu ambaye Ramadhani hii wafuturu kwangu. Asifuturu boarding, mahali ambapo labda hapati chakula kizuri. Ah, sina fare, mimi nitakupa fare. Wewe njoo kila siku kula, nitakupa fare urudi. Wajua mtu amesilimu na mtu kama huyu hana mtu yeyote Mwislamu katika familia yake, atakuwa ni mwenye kufunga peke yake na kuidi peke yake in the whole family. Mkaribisha, mwambie njoo tufuturu. Alhamdulillah, msikiti wa Jamia tuna program ya iftar kwa watu waliosilimu na wengine pia. Hasa hii ni mwezi wa kulisha watu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atuambia, man fattara saiman falahu mithlu ajruhu min ghairi an yanqusa min ajri as-saimi shay, anayefuturisha mtu aliyefunga, basi mtu kama huyu atapata thawabu ya yule aliyefunga bila yule kupungukiwa na thawabu yoyote. Amekuja mgeni, ukamwambia njoo, njoo tufuturu, thawabu yake ya somu yuko nayo na mfano wa thawabu yake wewe wapata wewe. Hasa imagine umefuturisha watu 10 kwa siku moja. Kaambie Jumapili hii njooni nyumbani, Ijumaa hii njoo nyumbani, watu 10. Sasa wewe umekuwa na somu yako na somu ya watu 10 wengine, uko na thawabu ya watu 11. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Aina bora ya sadaka ya kumtolea mzazi, waita mtu nyumbani, babangu yuko kaburini, mamangu yuko kaburini, wacha mamangu kama hajapata Ramadhani, lakini thawabu ya saumu wapate. Vipi? Waleta wafuturisha watu nia kwamba waalisha sadaka kwa niaba ya wazazi wangu, wanapata thawabu ya saumu. Hii ni mwezi wa kuchuma khairi na mwezi wa kukuwa na ukarimu. Watukufu waumini, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ibada hii ya sadaqa na saumu ameileta pamoja katika hadithi moja. Ar-Rasul aliwaambia masahaba, inna fil jannati ghurafa yura dhuhuruha min butuniha wa butuniha min dhuhuriha. Asema katika janna kuna majumba na magorofa, na Allah amejalia kwamba anayekuwa ndani yuweza kuona nje. Yani bimaana Mwenyezi Mungu amejalia majumba hayo ni katika hali ya juu namna alivyojalia Mwenyezi Mungu ilipokuwa ni yenye kutengenezwa. Hasa masahaba ridwanullahi alaihim wakaulizana au wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, liman hiya ya Rasulullah, hii nyumba ni ya nani? Hii nyumba atapewa nani? Ar-Rasul akasema, liman tayyaba al-kalam wa at'ama at-ta'am wa adama as-siyam wa salla bil-layli wan-nasu niyam. Hii nyumba itakuwa ni mahsusi kwa watu ambao wakizungumza wazungumza maneno mazuri na wanakuwa tabia kutoa sadaka na kulisha watu, wa adama siyami, na wanakuwa ni wenye kudumu daima na abada, wanakuwa ni wenye kufunga. Ibada yao si Ramadhani ya saumu peke yake, hata baada Ramadhani. Wa salla bil-laili wan-nas niyam, na wanaswali usiku ili hali watu wamelala. Watukufu waumini, hii ibada ya saum na sadaka huwezi kuziweka mbali. Na ibada hii ya sadaka na kutoa si sharti uwe tajiri. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akwambia, tasaddaqu walau bishiqqi tamra, toa sadaka hata kama ni nusu ya tende. Leo tumefunga, tumomba Allah tutakabalie. Uko hapa kuna mwenzako una tende moja wafuturia, mwenzako hana. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema hiyo tende moja ikate, ama ikate nusu, nusu mpatie, nusu kula wewe. Usiwahi kukaa bila kutoa sadaka, hata kama ni nusu ya tende, toa. Jamani, tutashinda kupata hata tende moja, tutapata hata zaidi. Hiyo ni kumaanisha kwamba ibada hii ya sadaka si ibada ya matajiri.
Tuwe ni wenye kufahamu nukta hii. Ibada ya zaka ndo ya matajiri. Az-zaka ni ya matajiri. Ama sadaqa ni ya kila mmoja kulingana na uwezo wake. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Kila mmoja atoe kulingana na uwezo wake. Watukufu waumini, ukiwa na tabia hii ya kufunga lazima utahisi njaa. Ulama wakasema katika hikma ya mtu kufunga, miongoni mwa hikma nyingi, ulama wakasema ihsasul aghniya bihajati ikhwanihim alfuqara fayasuddu hajatahum. Katika hikma Mwenyezi Mungu kutulazimisha tupate kufunga, kando na kufikia lengo la takwa, ni matajiri ama mtu ambaye hana njaa ahisi kuwa na njaa, ajue maana ya njaa, ili ajue ya kwamba huyu kumbe maisha yake yako hivyo kila siku, amuone yule asiyekuwa na uwezo, amwangalie na macho ya rahma na amwangalie na macho ya huruma, kwa sababu leo unayo ya kufuturia, lakini kuna watu ambao hawana ya kufuturia. Hasa ulama wasema hii ya njaa Mwenyezi Mungu ataka uhisi hata kama una mali. Hii sifa ya kuwa na njaa Mwenyezi Mungu ataka upate kuishi maisha ya njaa, ili upate kuhisi wale ambao hawana namna wanavyoishi, ili upate kujua neema ambayo Allah yakupatia kila siku. Na hapa labda nichukue fursa kuwahimiza waumini ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Hali ya nchi hairidhishi, kuna ukosefu wa mvua, kuna ukame, na wanyama wanakufa, na mpaka baadhi ya wanadamu wanakufa. Ukiangalia Northern Kenya, kuanzia Isiolo, Moyale, Marsabit, uende mpaka Mandera, uje katika Wajir County, Garissa, uje Tana River County, kuna ukame. Bali sehemu ambapo mimi sikutarajia kuona ardhi imekauka, nilipoenda juzi katika kaunti ya Lamu, nikipita Siu, nikipita Chundwa, waona kwamba ardhi imekauka. And these are islands. Watu hawana chakula. Watu ambao walikuwa na wanyama na wafugaji hawana mali leo. Hasa mimi nachukua fursa hii kuwakumbusha na kujikumbusha mimi ya kwamba tusimame na ndugu zetu ambao hawana chakula na wamekuwa ni wenye kuathirika na ukame unaokuwa katika nchi. Ni wajibu wewe Muislamu, usingojee serikali, usingojee kulaumu kaunti, walioiba, waliochukua, hiyo ni mbele ya Mwenyezi Mungu. Ama wewe una majukumu mbele ya Allah. Aina dawruk? Wewe, what is your role? Lazima tusimame na watu ambao wanaopata tabu katika Ramadhani hii, hasatan walioathirika na ukame. Ayuha almu'minun, leo si fursa ya kusema mengi, lakini ningependa kumalizia kwa nukta hii. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia tutoe, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kile utakachotoa mbele ya Mwenyezi Mungu basi utapata mbele ya Allah inakusubiri. Na hii sifa ya kutoa ni deni umempatia Allah. In tuqridu Allaha qardan hasana yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim. Na ukimpa deni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataichukua na atakulipa kwa mara nyingi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana sifa ya kushukuru. Ila nitoe onyo kwa watu ambao wamekuwa na tabia mbaya, wakawa ni wenye kuona Ramadhani ni mwezi wa kuomba ili hali hawahitaji. They take advantage. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwakanya masahaba wasiulize kama hawahitaji. Na yule ambaye ana tabia ya kuuliza ili hali ana uwezo, basi mtu kama huyu he's inviting problems into his life, wajiletea shida. Sikizeni onyo kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema sallallahu alayhi wasallam, man sa'ala an-nasa takathuran fataha Allahu alayhi bab al-faqr. La ilaha illa Allah. Mwenye kuomba ili hali ana uwezo, mwenye kuomba ili hali yaweza kujipana na kujipanga na kile ambacho Allah amempatia, lakini yoomba ili apate zaidi na zaidi na zaidi. Natija ni nini? Si ulitaka kuomba? Si umeonesha watu kwamba wewe ni muhtaji? Basi Allah atakuweka katika hali hiyo. Fataha Allahu alayhi bab al-faqr, Mwenyezi Mungu atamfungulia mlango wa ufakiri na umaskini. La ilaha illa Allah. Allah akiifungua mlango huo katika maisha yako, nani hataweza kufunga? Kwa hivyo nawaonya Waumini wasiwe ni wenye kutumia Ramadhani kama njia ya kuwa ni wenye kuponya watu, kupata kuomba watu pesa and to take advantage. Mtu ambaye hali yake ni nzuri akuja kukwambia Sheikh, vipi hakallah hakuna. Wewe ni mtu wa kupewa hakullah, wewe ni mtu wa kupewa zaka. Wewe mwenyewe watakana utoe zaka, watakana utoe sadaka. Vipi wewe wajiweka chini wataka upewe? Huoni kwamba ni hatari unajiandalia katika maisha yako? Na Ibn Abbas radhiallahu anhu alikuwa akiwakasirikia watu ambao wanaokuja kuomba msikitini ili hali wana uwezo. Alikuwa akiwakanya na kuwa mkali akisema, la tashhaduna jum'atan wala idan illa lilmas'alati wal adha wa idha kanat raghbatu an-nasi ila Allah kanat raghbatuhum ila an-nas. Kuna watu hapa nimewaona hawaji kuswali Ijumaa ama hawaji kuswali Idi ama hawaji kuswali swala ya jamaa, ila lengo na madhumuni ni kwamba wanatafuta kuomba watu. Na watu wakija msikitini hamu yao ni kumwomba Allah. Wao waja msikitini, waja Jum'a, waja jamaa, hamu yao ni kuomba watu. Shatana bainahum, tofauti kubwa iliyoko baina yao, yule ambaye anayemwomba Allah na yule ambaye anayeomba viumbe. Allah atuambia, innal ladhina ta'buduna min duni llah la yamlikuna lakum rizqa fabtaghu 'inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lah. Mwenyezi Mungu asema wale ambao mnawaabudu kando na Allah, wale ambao mnawaelekea kando na Allah, hawana riziki ya kuwapatia. Fabtaghu 'inda Allahi rizq, mkitaka riziki mwelekeni yeye. Washkuru lah, na mumshukuru Mwenyezi Mungu, mumwabudun na mumshukuru. Ulama wakasema katika sababu kubwa ya mtu kupata riziki kwa ushahidi wa aya ni kwamba simamisha ibada na kile ulichopewa mshukuru Mwenyezi Mungu, na angalia namna Allah atakavyokufungulia. Wataka Allah kufungulia riziki, fa'buduhu washkuru lah, mwabudu na mshukuru, kisha utaona namna Mwenyezi Mungu atakavyokufungulia riziki. Lakini ibada husimamishi, na kile unachopewa humshukuru Mwenyezi Mungu. Ona kwamba mimi nina nini, angalia wenzangu, wallahi hufiki kokote. Watukufu waumini, mwezi huu ni mwezi wa khairi na tutakana tuwe katika mstari wa mbele wa kufanya khairi. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ayuha almu'minun, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, fa inna ramadhana yamtazu an ghayrihi min ash-shuhur بأنه الشهر الذي بعث فيه نبي الإسلام ونزل فيه الأمين بالوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهو شهر الوحي وشهر القرآن، فهو شهر الجود والعطاء، إذ إن الله تعالى قد جاد على عباده بنزول القرآن وإرسال خاتم الرسل لإخراج الناس من الظلمات إلى النور، وأي جود أعظم من هذا الجود؟ ويجود الله تعالى على عباده في شهر رمضان بالرحمة والمغفرة والعتق من النار. ثم إن أجود الناس وأجزلهم عطاء وأخصاهم نفسا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان أجود ما يكون في رمضان، فاجتمع الجودان، جود رمضان وجوده صلى الله عليه وسلم. قال ابن عباس رضي الله عنه: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقى جبريل. أيها الإخوة، ولنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوة، وهو لنا قدوة، وقد كان يجود في رمضان، مع ما في الجود في هذا الشهر من فوائد لا تحصى مزاءها ولا تعد، حيث شرف الزمان ومضاعفة أجر العمل، والصدقة فيه تعين الفقراء والصائمين. قال صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما فله مثل أجره من غير أن ينقص من أجر الصائم شيئا. ينضم إلى هذا الفضل العظيم أن الجمع بين الصيام والصدقة من موجبات الجنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة غرفا يرى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها. قالوا: لمن هي يا رسول الله؟ قال صلى الله عليه وسلم: لمن طيب الكلام وأطعم الطعام وأدام الصيام وصلى بالليل والناس نيام.
Akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala nabiyil mustafa. Ibadallah, inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi bi nafsi wa thanna bi malaikatihi al-qudus wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin, Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza, kullahum mu'inan wa nasira wa mu'ayyidan wa dhahira. Allahumma farij ham al-mahmumin min al-muslimin wa nafis al-karb 'an al-makrubin waqdi ad-dayn 'an al-madinin wa fukk asra al-ma'surin warham mawta al-muslimin washfi jami'a marda al-muslimin. Allahumma ij'alna mimman qama Ramadana imanan wa ihtisaba. Allahumma ij'alna mimman sama Ramadana imanan wa ihtisaba. Allahumma ij'alna mimman qama laylatal qadri imanan wa ihtisaba. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma antal ghani wa nahnu al-fuqara ilayk. Allahumma antal ghani wa nahnu al-fuqara ilayk. Allahumma antal ghani wa nahnu al-fuqara ilayk. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna ghaythan hani'a sahhan ghadaqa ajilan ghayra ajil. Allahumma suqya rahma, Allahumma suqya rahma, Allahumma suqya rahma, Allahumma suqya rahma, la suqya adhabin wala hadmin wala gharaq, birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.